Tunasikiliza radio, mtu anaingia tu, unajua wanaropoka wanaongea mpaka kipindi kinaisha. Lakini to this show, Evans, kwa mara ya kwanza ndo nimesikia radio inasoma gazeti la Kiingereza. Na nimesikia Kiingereza ile slang ile kwa mara ya kwanza hapa. Radio zingine zote zinasoma Kiswahili. Barbara, kule ulikotoka wanasoma nini?
Ah, wewe niache.
Tuongee ukweli, tuongee ukweli. Evans, mimi sisubiri ufe ni kushukuru. Umekuja na kitu fulani cha tofauti. Hata yule uliosoma mara ya mwisho hapa, hii sijui ya nini Teke linalokujia.
Teke linalokujia, Ambayo ni teknolojia.
Brother, listen to me. Hatusikii. Manake hata kama kuna social media, mtu atalazimika sasa hivi kusikiliza Mjini FM kwa sababu wana components, wana input ambazo hazipati kwenye social media. And this is what we need in life, kwamba una kipindi, sit down, andaa kipindi chako. Unapoamka asubuhi wanasema baba yuko kazini. And it's true. Mjini FM mko kazini kwa sababu ninaona mabadiliko. Kuna vitu leo nimeulizwa maswali hapa. Nataka niwaambie sio rahisi kukaa hapa kujibu maswali yenu. Ni Mungu tu anayenitia nguvu. Sio rahisi. Huyu jamaa kaniuliza swali. Sikutegemea kwanza hata nitakuja kuulizwa, kwa sababu ningejua ningeingia kwenye AI. Naandika tu linaniletea majibu. Nikija na kujibu. Lakini umeniuliza kitu mpaka nikaogopa. Na naomba kabisa niseme haya ninayoyasema yote ni maoni yangu, ni mawazo yangu, sio msimamo wa taasisi, sio msimamo wa yoyote, ni mawazo yangu mimi. Kwa hiyo yachukuliwe kama mawazo yangu. Lakini guys, I recommend you, na nasema hadharani, I've gone, lakini to you people, this is what wanataka kaka. Umeniuliza mimi usiku wa habari. Huu ndio usiku wa habari. Kwa sababu watu wamechimba. Barbara kafungua, watu wanauliza mpaka maswali magumu. Na kwa mara ya kwanza leo nimeulizwa vitu vigumu na nimejibu.